Kati ya kitu ambacho kinazungumzwa sana sasa hivi ni baadhi ya wazee wa Yanga, inaelezwa kwamba wanampiga vita kubwa sana rais wa Yanga pamoja na msemaji wa Yanga Ally Kamwe waondoke katika timu hiyo. Vipi hii Zinho unaweza kui na ni vipi kwa wakati huu?
Unajua katika hizi timu zetu za Simba na Yanga, actually nakumbuka maneno ya Juma Ramadhan Mgunda. Alisema kwamba walikuwepo watu wakapita na wakaondoka wakaiacha hii timu. Ukiangalia timu ya Simba na Yanga 1936 1938 kama sijakosea, ni timu ambazo zimezaliwa kipindi cha nyuma sana, na ni timu zina wazee wakongwe wanaijua ile timu. Wakina Engineer Hersi ni vijana, wakina Ally Kamwe vijana wa juzi 95 sijui 90 ngapi hiyo, 94 kama sijakosea. Ile timu ni ya kitambo. Kwa hiyo wazee huwa wanakuwa na uchungu sana na timu zao. Na wakiangalia wakiona kwamba management au maendeleo yanaenda vizuri. Sakata limetokea. Profesa Nasreddine Nabi ame terminate mkataba wake au umeisha, tuseme hakuterminate, umeisha contract yake. Sekeseke linakuja, Fiston Kalala Mayele naye anauzwa. Ukiangalia kuna wale yule kocha wa kusoma nini ile takwimu statistics za timu pinzani, naye anataka kuaga. Baadhi ya wachezaji wanataka kuondoka. Wazee wamepata furaha ndani ya misimu miwili, lakini wanaona kuna dalili fulani ya kuja kuleta huzuni, kwa sababu wale ambao wanawategemea wachezaji wazuri na makocha ambao walimtegemea aliwapa mafanikio ndani ya misimu miwili. Hii misimu mitatu, tuseme misimu miwili ya furaha, lakini ana misimu mitatu. Leo hii wanaona anaondoka from nowhere kwa sababu ya nini? Ya profit au maslahi, salary. Hiyo lazima hiyo ilete sintofahamu kwa wazee. That's why wazee wanaona management yetu ina nani? Engineer Hersi ndiyo rais wa timu ya Young Africa. Msemaji wao ni Ally Kamwe. Lakini kwa nini timu yetu kuna sintofahamu fulani? Na kwa nini timu yetu ina wachezaji wanataka kuondoka wingi? Kuna kitu gani pale kati? Aliyekuwa leo tumempoteza mchezaji mkubwa Feisal Salum Feitoto, anaenda na kwa Azam, kisa tu ni engineer. Kwa hiyo wazee wakalitafakari, wakaona hapa kuna tatizo. Engineer Hersi ana tatizo. Kwa nini tusimtoe? Tuangalie timu yetu inakujaje. Kama alivyosema, ile timu ni ya wazee na timu ipo kitambo. Utakuja utaondoka. That's why leo hii unasikia tetesi za kwamba wazee hawataki kabisa au watu kuwaona.
Hii inaweza kutokea na kwamba wanaona kuna vitu havipo sawa, kama tunataka kuzungumzia wachezaji kutaka kuondoka, hawaangalii mafanikio ambayo Yanga wameyapata kwenye msimu, wanawaza kuondoka tu kwa sababu ya wachezaji kuondoka. Hawaangalii kama pengine rais pamoja na uongozi huo wa Yanga ndio umesababisha kuwapata wachezaji hao ambao wanataka kuondoka sasa hivi. Haoni kuipa subira kwamba kuna wengine wazuri zaidi wanaweza wakapatikana.
Tatizo linakuja sehemu moja. Unajua mpira wetu tuseme wa Tanzania una tatizo sehemu moja. Huu wa mashabiki wafurahishe vipi? Ukikosea tu kidogo, kama si watu wa mpira, matokeo kama haya unayakuta. Hajatokea Yanga, ashatokea Simba, makocha washafanya makubwa, lakini baadaye wanaondoka. Watu washafanya makubwa ndani ya timu, lakini baadaye wanaondoka. Kwa hiyo mshabiki au mwanachama si mtu wa kuweka labda guarantee kwamba hichi kizuri, yeye kila siku anataka kizuri. Ndio maana huwa timu za wenzetu wanavumilia ikiwa management iko vizuri na mtu anamiliki ile timu. That's why ndio maana unakuta timu za wenzetu watu wanamiliki share kubwa sana, na unakuta timu inavumilia inafanya vizuri. Nikupe mfano, Manchester City, timu ya Mansur, ni Mwarabu alinunua Man City. Alivumilia, Man City ilikuwa kwenye hali mbaya, akaivumilia, akampa muda kocha Pep Guardiola. Leo hii Guardiola amewapa makombe matatu na la nne la niongeza la Community Shield. Ni makombe manne ambayo leo hii Waarabu wanafurahia. Leo hii Waarabu wanataka kuwekeza kwenye soka. Al Ittihad sasa hivi anakusanya tu wachezaji kutoka Chelsea, anajiokotea. Kwa sababu gani?
Watu wanataka uvumilivu, wameangalia soka ni kuweka nini? Kuweka pesa na kupata uvumilivu. Leo hizi club zetu zingekuwa zina uvumilivu, mafanikio yangekuja. Pia nipongeze kidogo Yanga, walimvumilia Nabi msimu wa kwanza ingia hakupata kombe, lakini alionyesha makali. Msimu wa pili kawapa kombe wa tatu, lakini leo hii ameondoka. Ndio maana wazee waona uchungu utarudi tena, kwa sababu mtu ambaye alitupa furaha anaondoka. Kitu gani kuna makosa? Kwamba uongozi, kwa nini msingembakisha? Ndo kosa linakuja hapo. Kwa nini Nabi aondoke? Anaondoka kwa sababu gani? Ni maslahi.
Sasa na Alikamwe ni shida yake ni ipi? Wazee wanakuambia kwamba Alikamwe pia naye pengine fagio limkute. Unaweza wazee, kuna vitu fulani ambavyo wameona haviko sawa katika mambo ya habari ya Yanga, kama kuna vitu vinafumbiwa fumbiwa sana, havitoki kwa wakati. Kuna taarifa ambazo msemaji anatakiwa kuzitoa ambazo havitoki. Kwa hiyo naona wanakuambia kwamba Alikamwe kama vipi fagio pia limhusu. Alikamwe anahusika vipi hapo?
Kazi ya taarifa katika nini ile management au ile crew ya Yanga, Alikamwe kama mchezaji anataka labda kuondoka au anakuja, yeye ni responsible kufanyaje, kuhusika na jambo lile. Alafu pia si kwenye taarifa ukuzingatia hapa katikati kuna maneno mengi aliongea ambayo ni undiscipline, ni maneno ambayo baadaye alikuja kuudhi yake mpaka watu wakubwa.
Kamwe
Juma Mgunda kuitwa mandazi, sijui fulani mama fulani ugali nani na mama fulani andazi. Wazee japokuwa sawa Feisal ametetea haki yake, lakini wazee wameliona hili jambo si zuri kwa msemaji. Katika wasemaji waliopita sikumsikia Anthony Nugaz akimdhihaki mtu, sikumsikia Hassan Bumbuli akimdhihaki mtu, na alikuwa ni professional journalism na ni afisa habari ambao wa timu ambao wana weledi wa kuiendesha ile nini. Wale waliingia na utawala wao wakaleta watu wao, lakini inaonekana wameletwa, lakini hawakuleta ule ubora wa ule nini wa utangazaji kama ambao watu walifanyaje waliotarajia. That's why wazee, kwa sababu ile timu wazee sana wanainini, wanaionea uchungu sana, kwa sababu wewe unawekeza sawa, you are nini investor,